Somo letu la leo linasema upungufu wa virutubisho na madhara yake, sehemu ya kwanza. Upungufu wa virutubisho na madhara yake, sehemu ya kwanza. Tuliona uzuri wa protini jana, lakini leo tutaangalia mtu akikosa protini mwilini nini kitapata. Moja, atapata ugonjwa wa kwashakoo, hicho ni Kiingereza. Kiswahili chake anaweza kupata ugonjwa wa unyafuzi. Mtoto huyu, huu ugonjwa wa unyafuzi unawapata watoto wenye umri wa mwaka mmoja mpaka miaka 3. Dalili zake ni zipi? Huyu mtoto huvimba miguu, ngozi inabanduka hasa miguuni. Huyu mtoto huvimba tumbo, anakuwa na mikono sehemu ya juu imekonda sana kuliko chini, yaani sehemu ya mabega hii anakuwa amekonda kama ameugua muda mrefu, lakini huku chini huku imevimba kama nini. Uso wake uvimba na kuwa wa mviringo. Huyu mtoto huonekana amezubaa na hana furaha. Nywele zake huwa nyembamba zilizonyooka na ni nyepesi na zinanyofoka kirahisi na zinaweza kujinyofoa zenyewe hata pasipo kuzinyoa. Anaweza kuharisha sana, lakini pia anapata upungufu wa damu. Huyu ni mtoto mwenye upungufu wa protini mwilini. Huyu mtoto anakuwa na upungufu wa nini?
Wa protini.
Wa protini mwilini. Sasa kwa sababu tumeona dalili zake ambazo tuliwahi kuwaona watoto wa namna hii.
Ndiyo.
Sawa. Sasa tiba yake ni hivi, unatakiwa umpe chakula kingi cha protini ili kusudi kuepusha haya madhara. Na cha pili ninachokushauri ni vizuri umpeleke hospitali ili kupata ushauri kwa madaktari wa kushauri ni jinsi gani yale, ni muda gani yale, mpangilio wa vyakula kwa siku na jinsi ya kumlisha. Kwa hiyo vizuri sana umpatie chakula cha protini, lakini pia umpeleke hospitali. Tunaenda wanga. Wanga hiki ni chakula kinachompa mtu nguvu na kuleta joto mwilini. Kinapatikana katika nafaka. Tutakipata chakula hiki kupitia mahindi, tutapata chakula hiki kupitia mtama, ulezi, mchele, ngano, shairi, viazi, miogo, magimbi, ndizi, sukari na asali. Hiki ni chakula cha wanga. Kazi zake ni nini? Ni kuleta nguvu mwilini. Nilishawadokeza tangia hapo kwamba kinachosababisha mtu ujisikie kuwa na nguvu ni chakula cha wanga. Kwa hiyo hiki kinaleta nguvu, na watoto wadogo wanahitaji wapate chakula cha wanga sana, kwa sababu wanapoteza nguvu nyingi katika kucheza, au wale watu wanaobeba mizigo. Kuna mtu anaweza kubeba mzigo hata wenye kilo 120 lakini ana kilo 40. Nguvu amepata wapi ya kuvumiliana kubeba mzigo mkubwa namna ile? Kwa sababu anatumia chakula cha wanga. Na ukiangalia wahitaji wakuu wanaotakiwa kula wanga sana ni watoto, ni mama wajawazito, ni mama wanaonyonyesha, ni wagonjwa na wazee. Hawa ni ndo walengwa wakuu wa vyakula vya wanga. Unapokuwa umepungukiwa wanga, nini kitakupata? Ukipungukiwa wanga, nini kitakupata? Unaweza ukapata ugonjwa ambao unaitwa marasmus kwa Kiingereza, lakini Kiswahili chake kinaitwa upojazo. Yaani ni uzito uliopungua. Sawa? Athari zake ni zipi? Sana sana huu ugonjwa unawapata watoto ambao wako chini ya mwaka mmoja. Kwa nini unapata watoto? Kwa nini unapata watoto ambao wako chini ya mwaka mmoja? Aidha wanakuwa wamefiwa na wazazi wao, kwa hiyo uangalizi unakuwa ni mgumu. Unakuta mtu hajapewa chakula cha protini, hajampa maziwa, anaamua kumpa hata ugali, pengine vijijini wanakula hata kiporo. Kwa hiyo huyu mtoto anapungua uzito, ndio cha kwanza. Alafu anaonekana amekonda sana, kana kwamba ameugua muda mrefu mno. Jamani, nifanyeje ama si?
Anapungua uzito, anaonekana amekonda sana, lakini pia huwa wana shauku ya kula mara kwa mara. Amemaliza kula chakula hapa, akiona huyu anakula na yeye anamuomba. Ukimpa anakula kama vile alikuwa ajara, lakini kila muda anakuomba chakula, kila muda amekupa mkono, naomba, kila muda ninaomba, na kamekondeana kama nini, lakini kanataka kula na akanenepi. Kwa hiyo inawapata sana watoto hawa ambao wana mwaka mmoja, kwa sababu aidha wamefiwa na wazazi wao, au kuna njaa au kuna vita katika nchi hiyo. Kwa hiyo basi huyu mtoto anaonekanaga sana kutochangamka, ngozi yake imekunjamana sana kama ya mzee na inavutika, lakini pia anakuwa na upungufu wa damu. Tiba yake ni nini? Mpe chakula kingi cha wanga. Mpe chakula kingi cha wanga, lakini pia inabidi huyu mtoto umpeleke hospitali ili kupata ushauri zaidi jinsi ya kumlisha na jinsi ya kumpa mlo kwa muda unaofaa. Tunaingia mafuta. Tuingie chakula cha mafuta. Chakula cha mafuta kinasaidia nini? Halo? Chakula cha mafuta kinaleta joto mwilini. Hiki chakula tutakipata kupitia vyakula vifuatavyo. Tutakipata kupitia nazi, tutakipata kupitia mawese, tutakipata kupitia karanga, ufuta, alizeti. Hivi vyakula hivi vitu vinavyosababisha tupate haya mafuta vyenyewe havina rehemu, yaani kwa Kiingereza havina cholesterol ambayo ina madhara makubwa katika mwili wako. Sana sana haya mafuta ni mazuri ukilinganisha na yale yanayopatikana kwa wanyama. Yanayopatikana kwa wanyama yenyewe yana rehemu kubwa au yana cholesterol kubwa, ambayo hiyo cholesterol ina hasara kubwa kwa mtumiaji kwa sababu inaenda kuganda na kuzunguka moyo. Kwa hiyo moyo badala ya kusukuma damu unashindwa kusukuma damu kwa sababu umezingirwa na ile rehemu. Kwa hiyo moyo unaweza kupata kiharusi. Wewe mtu unaweza ukapata kiharusi kwa sababu moyo umeshindwa kufanya kazi zake vizuri, au unaweza ukapata presha, shinikizo la damu, unaweza ukapata kisukari, unaweza ukapata magonjwa mengine kama kansa kwa sababu haujatumia vyakula na mafuta yanayofaa. Basi leo niishie hapo. Kesho tutaendelea sana, tutaendelea na somo letu litakalosema upungufu wa virutubisho na madhara yake, sehemu ya pili. Mungu awabariki sana.